Sister yetu Winnie, tunakushukuru sana tena, tunasema vile umetoka toa kucha. Wao wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na we ulizaliwa kwa damu ya watu wa siasa. Mtu asikufinye Winnie, toa kucha yako na uonyeshe hawa we pia uko na kitu ambayo unaweza ongea. Wanaume hao wasikusimamishe. Nilisikia Madamu Wanga akiongea ujinga. Ambia Wanga ana sauti kwa chama cha ODM. Ajui vile baba alitafuta hiyo chama, ndio chama isimame ifike mahali saa hii wanajipigania, wanajivunia ati hao ndio wana ODM. Ajui sasa vile mumetoka nje, Winnie Odinga mtoke hivyo, na tunataka tuone maelekeo kwenyu. Nyinyi ndio muwe daraja ya kutupeleka ng'ambo ile. Mtu asikustue. Ukiongea kwa chama cha ODM unaongea kwa damu yenyu. Juu we ni msichana wa Raila, we si msichana wa Wanga. Wanga pia atengeneze chama yake na mzee yake, ili akikufa watoto wake waongelee, ndio aone kama wanakatazwa au watoto wake kuongea kama inaweza mfurahisha. Wanga, shame on you. Wachana na Madamu Winnie apeperushe chama cha ODM. Hiyo ni chama ya baba yake na wananchi Kenya kwa jumla, si yako. Nyinyi muliingia kwa Ruto, muingie kwa Ruto, mkae kwa Ruto. Juu kuna mali mtaenda na broad base. Na Winnie ameangalia hakuna mali broad base itampeleka. Ndio maana anataka asimamishe hiyo chama cha ODM. Na nyinyi hamtaki. Winnie, nataka mshikane wewe, Babu Owino, Sifuna, mtafute Malala mali yako na okina Osotsi na timu hiyo yote akina Ndindi Nyoro na Gachu wasikae nje ya hapo. Tunataka nyinyi ndio mtupe direction ya kuenda ng'ambo ile, si ati ukienda kuongea unakatazwa. Wanakukataza kama nani? Kwa nini unakatazwa? Ongea, peperusha yale yote unajua. Chukua Babu Owino uweke mbele, we kama mama kaa nyuma yake, Sifuna kae hapo. Ninajua hiyo chama itakuwa imara, lakini huyu mzee Mr. Oburu hata saa hii ni kama amegoroka akili. Basi hata awachie ndugu kijana yake Jaoko, washikane na Winnie na washikane na Simba Arati. Hao ndio vijana ambao inatakana saa hii wafanye, wazee wakae wakikunywa uji na wanalala. Hata kama ako na mbuzi achunge huko msituni. Si saa yote broad base. Broad base inatusaidia na nini? Broad base imetumaliza. Broad base inatusaidia na nini? Nataka niongee. Winnie, kuna jambo umetoa nje na hujafafanua hiyo maneno. Huyu mjamaa sijui ni nyang'au gani, jina yake sijui inaitwa nani? Ha? Hii ni njaa gani? Sisi kwa Kijaluo Okech ni njaa. Ha? Njaa inamsumbua aje? Anaongea maneno ya baba wakati baba alikuwa anatuaga, alikuwa ama ni kuongea tu, ama amelipwa, ama akili ndio imechanganyikiwa. Akili kama imechanganyikiwa, pelekwe Mathare. Na kama Okech unajua ukweli kwa kila kitu, unasema Raila alikuambia, tunataka utoke nje. Hebu piga mguu moja kwa moja mpaka kwa DCI, uende uandikishe hiyo statement, na hiyo statement tuone kwa gazeti na tuone kwa mahabari na watangaze Kenya mzima tujue Raila alisema nini. Si kucheza kwa jina ya baba. Tunawakataza muachane na baba. Sisi tuko na uchungu kuhusu kifo ya Raila. Alafu Okech unatoka nowhere, sijui Okech ni nani? Ha? Hii serikali ya UDA ndio naona kila mtu anatoka tu, usikie mwingine ati mimi ndio niliua nikaweka kwa shimo, usikie mwingine sijui mimi ndio nilifanya. Sasa saa hiyo Okech pia njaa imetoka na yake, ati alikuwa na baba. Shame on you. Wakati ulikuwa na baba, bibi yake alikuwa wapi? Wakati we ulikuwa na baba, watoto wake walikuwa wapi? Wakati ulikuwa na baba, viongozi hao wa ODM nao walikuwa wapi?
Juu wewe hatukujui. Hata jina ya Oketch bado hatujasikia kwa hiyo chama cha ODM ambao unaweza tuambia ati baba alikuambia. Ha? Hatutaki ujinga. Na kama ni ukweli, tunataka enda basi kotini, ujiandikishe huko, ni useme nataka kuambia Wanakenya ukweli, hii na hii na hii na hii ilitendeka, hii na hii na hii baba alisema, hii na hii baba aliwacha. Si ati ujinga ya kuongea tu baba baba, tulikuwa na baba. Shame on you wewe. Hatutaki kuitaita baba, mwache baba rest in peace. Chama cha ODM wanapigana, wakora wengine wakiamuka ni fake news, wengine wakisimama maneno ya ukora. Ukora mpaka lini? Hapo nimetoka. Nataka niongee na Ruto. Rais Ruto, unataka tuongee aje ndio utuelewe? Kwa nini ajenda zako ni fail, fail, failure? Hakuna kitu utatengeneza, hakuna kitu utasema utimize. Hata huna haya. Ndio maana unashindwa hata kitu ya kusema. Juzi unasema watoto wapelekwe shule. Mtoto hata kama hana sare aende shule. Mtoto hana kitabu aende shule. Mtoto hana fee aende shule. Ruto, nakuuliza, hiyo shule mali mtoto anaenda kusomeshwa, familia yako mgani mwenye ako hapo ndani anasomesha hao watoto? Wacha kupima watu. Alafu saa hiyo unapata kiongozi mwenye tulichagua waende watufanyie kazi, wana support, badala wakae chini wakuambie hapo umeongea lakini umetereza kidogo. Hii pesa ya nyota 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 unapea hao vijana, hakuna kazi wanafanyia, ni ulevi na usharati na nini. Hiyo pesa ndio inatakana usanye na ipelekwe kwa mashule. Wanunue sare za watoto huko, vitabu na kila kitu. Ukifanya hivyo na ukuje useme umefanya, tutashukuru, lakini si kuongea na mdomo. Mtoto aende shule, hana uniform, shida impate njiani, watajua huyu mtoto anatoka shule gani. We William Ruto, wacha kupima watu. Kama ni kuongea tu unastukanga umeongea, tafadhali kaa chini uwaze yale ambayo unaenda kuongea kesho, si kuongea tu. Nimetoka hapo, nataka niongee na watu wetu wa Nyanza. Hapo imebeba Odoyo Owidi na timu yake, mnajuana. Mwache kuongea mbaya kwa Gachagua. Hakuna vile mtu anaweza tengeneza njama na anaenda kanisani. Kanisani si pahali pa kucheza. Kanisani walipelekea watu wenye hawajiwezi, wenye wako na shida, wenye wako na yale ambayo zinawatesa moyoni. Kanisa haikukuwa vile saa hii. Kanisa si club. Kanisa si State House ya Ruto ambao watu saa hii wanaingia ingia tu. Kanisa. Nasikia mkiongea tena Wajaluo hata hamna adabu, hamna haya. Ati Gachagua alikaa chini akatengeneza tu watu wake, akajipanga na goons ili wafike kanisani wafanye fujo. Kwani Gachagua hana akili? Mheshimu Gachagua, muachane na huyo mzee. Juu Gachagua ndiye anatuambia kila kitu Kenya hii. Wakati Gachagua alituambia baba ako ICU, walimsimamisha awacha kupeperusha ukora, lakini si tuliona. Sasa saa hii ni nini? Watoto wamelia uchungu kwa kanisa, alafu munasema ati Gachagua ndiye alipanga. Kwani hiyo kitu imepangwa na serikali ya Kenya? Nao watu hata wakukuwa Wakikuyu. Mkikuyu hawezi enda kuua Mkikuyu mwenzake kwa kanisa. Hao ni machokora, matakataka zilisanywa Nairobi mpaka Kisumu huko, Wajaluo wakienda kufanya hizo ujinga huko. Shame on you. Alafu mnaongea Hata hamuna haya. Saa hiyo umekaa kwa screen, kijana wako anaona, mtoto wako anaona, unamfunza nini? Mwache ujinga, muachane na Gachagua. Na Gachagua mtu asikustue, wanakuogopa, ndio maana hata kukushika imewashinda. Kama ulikosa, kwa nini wakushiki wakupeleke kotini uende ustakiwe? Wanakufuatafuata kwa kanisa kwa nini? Naongea na viongozi wa makanisa, nyinyi ndio mumeleta hii shetani, hii pepo, nyinyi ndio mmefuga. Juu mulichukua kanisa mkawekea Ruto pali pake ya mchezo. Ndio sasa saa hii kila mtu anaingia tu kanisa na kila vituko zake ambayo ameona. Hata akitaka kuua anaingia kanisani. Alafu saa hii mnalia, mnalia nini? Hiyo ni pesa mlilipwa na serikali ya UDA ndio inawatafuna saa hii. Lakini nimewakomesha. Muachane na Gachagua. Gachagua ni mzee mwenye ako na boma yake, bibi yake na familia yake. Hakuna bibi ya Ruto mwenye anatafuta. Hata bibi Oburu huko Nyanza hakuna, hakuna kiongozi yoyote Gachagua anataka bibi yake. Mwachane na Gachagua aende kanisa, ashukuru Mungu wake mwenye amempea uzima, amempea naona mpaka vijukuu wake. Kwa kanisa tear gas, watoto wako ndani, hata magunsa hamna huruma. Hey, mtoto innocent mumelaaniwa na tumewakemea, tumewakemea katika jina la Yesu. Tunataka we Sanja, sijui Kanja, sijui Masandara, sijui nini, jiuzulu we pamoja na kucommand wako sijui muru muru muru, muhame hapo. Hata uongozi ya Moi hatukuona sana, lakini hakuna mahali tulisikia kanisa watu wameenda kupigwa tear gas. Uhuru amefanya kazi hatukuona. Kibaki amefanya kazi hatukuona. Ni chama cha UDA ndio imebeba dhambi yote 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 yote, manyohonyoho yote, ridho iko hapo ndani mpaka kwa kanisa hata muna Gai mwadhani kanisa ya Mungu, kusema ukweli. Nyinyi kama mko na Gachagua maneno, mungoje Gachagua akitoka kwa boma yake, si kwenda kwa kanisa, kwenda kutesa watoto wadogo, yani wenye hata innocent. Saa ile unaenda kutupia mtoto ya mtu tear gas, na we wako unawaza aje? Hata kama mtoto wako hauna mtoto mdogo, mjukuu wako mtu akifanyia hivyo, matako nyinyi.